Hili limetokea katika barabara kuu pale karibu na njia panda ya barabara inayokwenda Tumbi hospitali. Majira hayo saa 11 kuna ndugu yetu mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, akiwa na matatizo yake ya kiafya kwenda hospitali. Ndugu huyu anafahamika kwa jina la Fortunatus Matutu, akiwa anaendesha gari aina ya Harrier nyeupe ya kwake. Alipofika maeneo hayo, gari yake ilipata breakdown. Akateremka ili kuweza kuishughulikia hiyo default ya hiyo gari. Sasa mara baada ya kuwa ameshuka akiwa peke yake kwenye hiyo gari, ghafla ikatokea pikipiki ambayo ilikuwa imebeba abiria watatu. Kwa maana walikuwa wamepakizana mishikaki. Abiria hao walikuwa ni vijana, mmojawapo alitambulika kuwa ana nywele aina ya rasta. Wakasimama ghafla eneo ambapo alikuwa amesimamisha gari yake, na akitegemea kwamba anapata msaada. Mmoja wa abiria wale katika pikipiki hiyo akatoa panga na akaanza kumpiga na mabapa ya panga mgongoni, maeneo ya mgongoni na mikononi. Mzee yule akatahamaki, na kutokana na hali aliyokuwa nayo akaanguka kwenye mtaro. Lakini wakati huyo anaendelea kumpiga na mabapa ya panga, wengine walikuwa wako kwenye ile gari wanapekua, wanaikagua ile gari kama kuna chochote ambacho wanaweza kukiiba. Kwa katika purukushani hiyo waliweza kuondoka na mfuko ambao ni pochi ya kwake yule mzee, ambao ndani ya pochi hiyo kulikuwa kuna funguo zake za nyumba, gari pamoja na vitambulisho na fedha kidogo kama shilingi 100,000 ambayo ilikuwa inamwezesha kujikimu wakati anakwenda hospitali. Baada ya tukio hilo, watu hao waliondoka na pikipiki kwa mwendo wa kasi na kuelekea kusikojulikana. Askari kufanya ufuatiliaji wa haraka na kufika katika uwanja huo wa Mkapa na hatimaye kuanza mapigano, wao wakitumia mapanga na kumjeruhi askari wetu ambaye anafahamika kwa jina la Derrick. Huyu ni askari wa upelelezi, idara ya upelelezi ambaye yuko kituo cha polisi hapa Maili Moja, wilaya ya Kibaha. Lakini yule mtuhumiwa ambaye katika mapigano yale askari wengine waliweza kumpiga risasi, baada ya kutoka pale, kwa sababu alipigwa risasi ya mkono wa kulia na kwenye paja la mguu wa kulia, tuliweza kuondoka naye, lakini damu zilikuwa zinamvuja nyingi na kwenda naye kumfikisha hospitali. Lakini wakati tukiwa njiani tukiwa tunakwenda hospitali ya rufaa ya Tumbi, mtu yule alifariki dunia. Lakini katika ufuatiliaji na kumpekua tulibaini mtu yule alikuwa anafahamika kwa jina Ramadhani Juma maarufu kama Mau. Kwa nini alifahamika? Kwa sababu alishatajwa na wenzake ambao tulikuwa tunawashikilia, lakini kwa Wajiji alikuwa ndio mwenye rasta na alikuwa ndio kingpin, kwa maana kwenye kikosi chao alikuwa muda wote anatembea na panga kiunoni, na ndio maeneo mingi amekuwa akijeruhi watu wakati wa alfajiri. Kwa maana hiyo hii tunazungumza na nyie, maiti iko katika hospitali ya Tumbi ikisubiri uchunguzi wa kidaktari na kukabidhiwa ndugu.